Siku ya kuoshwa dhambi zangu tumekwisha hapa
Ananiongoza
miguu, sikukuu, sikukuu ya Tafakari tu kwamba siku hii ni siku kuu, si siku nyingine bali ya sisi kuweza kuosha dhambi zetu na kutakaswa. Hatuna njia zingine mbili, lakini ni njia hiyo moja. Na Yesu Kristo ndio njia, yeye ndio ukweli, uzima na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tu tafakari kwamba yeye amefufuka, na wakati nyingine tunaona kwamba katika maisha zetu kwamba kuna vitu ambavyo tunaona kwamba zinakufa ama tunasukumwa katika kifo. Kuna dhambi zingine, kuna shida, kuna mateso mengine ambayo umeshirikishwa pasipo wewe kujua. Kuna zingine umefanya kusalitiwa, na waliokusaliti ni wenzako, si watu wa mbali, lakini ni watu wa karibu. Unaweza hisi uchungu zaidi kwa sababu wengine wetu aidha hata ni watu ndani ya familia zetu. Wanaweza tusukuma kwa ukuta mpaka tukasikie kwamba ndani ya mioyo zetu hatuna amani. Tunasikia kwamba maisha yetu hayana maana tena. Unaweza shtuka ukadhani kwamba ni nani huyu? Hukutarajia mtu aliye karibu na wewe akuumize moyo wako, aumize hisia zako, mawazo zako, avunje biashara yako, avunje ndoa yako, haribu watoto wako, haribu maisha yako ya wokovu, haribu imani yako. Pengine uko pale na unahisi kwamba kuna kitu ambayo ndani ya maisha yako aidha iko karibu kufa ama imekufa. Pengine ni imani yako imekufa, ama ile bidii, vipawa vyako vimekufa, ile kujituma ambayo umejituma, ile huduma yako ambayo umekuwa ukifanya, unaona kama imedidimia, inaenda kuangamia. Lakini sasa hivi Kristo anapofufuka, please, ninaomba kwamba ushirikishe shida hizo kwa huyu Kristo ili aweze kufufuka pamoja naye. Haitakuwa vema kwamba Kristo alifufuka, alitaka sisi na sisi tufe na tufufuke pamoja naye, lakini anapofufuka asituache kwamba hatujafufuka katika huduma hiyo, hatujafufuka katika uimbaji wetu, hatujafufuka katika imani, hatujafufuka katika msamaha, hatujafufuka katika upendo. Ninaomba kwamba ukatafakari kwa muda huu mfupi, na napoenda kwa pamoja nanyi kwamba Kristo akusaidie. Kama kuna jambo ambalo limedidimia katika ndoa yako ama katika maisha yako, tafakari tu, mwambie kwamba Bwana, niko hapa, nisaidie. Kristo, niko hapa, nisaidie. Nisingependa kukaa vile nilivyo. Nisingependa tu nikae vile nilivyo, lakini ningependa nifufuke leo hii, nipate uvuvio ili nikaweze kukuhudumia wewe, nisimame katika huduma. Pengine umehisi umechoka katika huduma, hata maisha yako umechoka, umechoka na familia yako, umechoka ndani ya ndoa yako, umehisi kwamba mahali imefika imetosha, imetosha, this is too much. But remember one thing, Yesu Kristo ako hapo ili aweze kukusaidia, aweze kukusaidia. Katika hiyo hali tu, nataka pengine niombe na watu wachache ambao wamehisi tu ndani ya, wamereflect ndani ya maisha yao kusema kwamba sasa hivi ningependa niweze kuomba pamoja na huu mtumishi ili kwamba Kristo aweze kunisaidia kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana nipate uvuvio hiyo ya huduma yake, ya amani katika moyo wangu. Pengine amani katika moyo wako umekufa, hauna amani tena, upendo, huruma umetoka, lakini nitakuomba uje hapa ili niweze kuomba pamoja nawe ili kwamba Bwana aweze kukusaidia. Pengine biashara yako pia unaona inadidimia na uelewi kwamba ni nini inafanya biashara ikadidimia. I just request that you come forward so that I pray together with you. Nitaomba tuchukue nafasi hii wakati neema bado uko. Take this moment, just march forward. Jitokeze tu uje hapa mbele. Hauko hapa kufurahisha mtu. You are not here to entertain the devil. Lakini uko hapa kusema kwamba Yesu nisaidie, Baba nisaidie, Mungu nisaidie, nipe nguvu tena. Wakati mwingine ninahisi kwamba nakosa nguvu, hata kama ni ya maombi ninakosa, ninasikia uchungu ndani ya moyo wangu, lakini Bwana ulisema yote yamekwisha, ulibeba uchungu, nisaidie kubeba huu uchungu. Wanadamu nikiambia uchungu wangu wananichekelea, lakini wewe Bwana nikikwambia, wewe unachukua uchungu huo, maana ulisema kwamba yamekwisha. Asante Bwana. Chukua nafasi hiyo ufike hapa ili tuweze kuomba pamoja nawe na Mungu akuweke huru. Kuna mtu mmoja amebaki kule nyuma.
Just the Spirit of the Lord is just telling me that you are there. Na moyo wako unaguna, unapiga. Please just come forward. Release yourself. Come forward. And the Lord will set you free. In Jesus' name. Thank you so much. The Spirit is still telling me kwamba kuna mtu amebaki. Na tumesema vizuri kwamba tuko hapa kuentertain shetani. Hauko hapa ili uone ama uonekane, hapana. Afadhali ukaonekane na huyu Mungu. Afadhali ukatoke hapa na huruma zake na nguvu zake. Asante kwa sababu yote. Tuomba tukuje hapa mbele. Just move forward. Piga tu magoti mbele za Bwana. Enda tu mbele za Mungu.